And to a special feature tonight. Tana River County is among 9 counties in the alert phase over the ongoing drought crisis. Water scarcity, food insecurity, and poor transport and gaps in health service delivery has made the already bad situation worse. Sit back, relax as Elizabeth Atieno travels to Tana River County with you, filing this report.
Tana River, a county of striking natural beauty, deep-rooted cultures, and significant untapped potential, is home to approximately 315,000 people. River Tana, the longest river in Kenya, snakes through the diverse landscapes of Tana River County. But ironically, this county is highly vulnerable to drought, climate change, and food insecurity. A cloud of hopelessness hangs over these dilapidated makeshift tents in the sprawling landscape of Amaresa village, Tana River County.
Mbuzi ndio zaidi alikufa.
Here we meet 65-year-old Haretha Hassan in a state of despair, her eyes consumed by rage. Every time she firmly holds her walking stick, she is reminded of the days she would use a similar stick to manage her livestock that have since succumbed to drought.
Ishi tu ovyo ovyo tu hapa tunakaa. Aliponyesha ile mvua kidogo, haiwani mbuzi ndio zaidi alikufa, anapata ilaga. Aliponyeshewa ile mvua anakufa yote mingi sana. Hakuna msaidizi bande ya serikali, hakuna msaidizi bande hata Waislamu. Tunakufa kiu, tunakufa njaa la kutosha.
The water bowser only comes here to distribute water to residents at least once in 2 months. Water is a scarce commodity. The last time the villagers received rainfall was in 2024. Isa Ahmed has lost 20 livestock due to the growing thirst. Abdullahi Shomo shares a similar experience after losing 15 goats.
Ng'ombe na mifugo yetu yote tumeipoteza. Area hii watu hutegemea mifugo na wengine hutegemea shamba, kama mzee alisema, wote wako na shida ya njaa,
Kwa jumla maji yanatembea barabara, ndio mvua yetu. Kuna sehemu laga inaitwa Tula ndio imeleta maji mengi ya kutoka Mkambani. Hapa kwetu hakuna mvua imenyesha, rasha rasha tu ndio imetupatia, ndio imetupitia. Kwa hivyo hatuna mvua sisi. Sasa basi, katika hii kiangazi, wakati hii mvua bado nyesha, mbuzi yote imekauka kabisa. Wakati mvua ndogo tu imenyesha, sababu mbuzi kama amekosa afya, yani ikikosa nyama, ikinyeshea tu mvua kidogo, basi mbuzi anakufa tu ovyo. Kwa hivyo mimi nimepoteza mbuzi 15 ambaye saa hii basi iliyobaki ni kidogo sana.
watoto wako na mashida, ng'ombe zimeisha, zingine zimenyeshewa, baada ya kunyesha zote zinakufa sababu wamedhoofika wakati wa kiangazi.
In May 2024, River Tana was overflowing due to floods that affected 69,965 people who were forced to evacuate to higher grounds. Ibrahim Hussein is among those forced to evacuate, and on the 5th of October 2024, he settled here in Amaresa village. Hussein was a victim of floods, and now he is forced to endure the devastating impacts of the ongoing drought crisis. We observe how his hands softly press inwards on his cheeks, perhaps reflecting on the hardships he has endured.
Shida maji iko mingi sana. Kama huko chini huko Sombo watu nategemea mto na sehemu sehemu maji ya borehole watu wanatumia hiyo, lakini kama hapa area hii, kama mvua bado nyesha namna hii, kuna shida mingi ya maji. Ni vile ambao wamesema hawa wazee, shida iko maji ya serikali. Kazi ya serikali ni wakati wakati ndio wanatuletea maji gari, na hiyo anakuja na gharama.
Kila siku hawezi kutuletea maji ya gari moja naweza tosha kijiji hii pamoja na ile ya Kalasta, hawezi.
Idris Wario now clings on to this string of prayer beads as a spiritual tool to strengthen his faith, hoping that God will make things better. He recently lost 8 cattle while on the way to seek pasture.
Ng'ombe zimekufa, mbuzi zimekufa. Lakini kwa saa hii tukiambia tuoneshe ng'ombe ni kitu zinahama zinaenda kuanzia hapa paka hiyo ng'ombe, wakati ukame hii wakatoroka hapa wakaenda paka Bura. Karibu ng'ombe 5 zimekufa pale, 2 zimekufa Bura, 3 zimekufa hapa njiani. Hata hivi saa hii bado hawajafika, bado wanakuja kwa hii laga hiyo, wanaendelea kuja kidogo kidogo. Hakuna kilimo hapa inaendelea. Wale unawacha hapa wanataka kununua maji, maji ni vile mliambia 20 lita inakuwa 30, inanunuliwa na shilingi 30. Ni maji binafsi mwenyewe amejiwekea.
This water pan with a capacity to hold 45,000 cubic meters of water is now drying up. The water levels have drastically dropped and the water is now brown in color, exposing the water pan's forgotten bottom. Water here is becoming a fading memory. Birds stare in disbelief as the water hisses its last goodbyes. The scorching sun is sipping off its existence.
Mvua hajaanzia hapa, alianzia sehemu ya nje, maji ndio amekuja, ikawa hiyo maji imefata laini moja kwa laga. Mifugo alikuwa ako na njaa, ameona maji ndio hiyo, wanatafuta sasa njia ya kunywa hiyo maji na kutafuta chakula ndani. Wote imeenda na maji mengi yamekufia kwa ile sasa chemchemi ya mahali maji imepitia. Ama drili iletwe idungwe kila kijiji, ama maji ivutwe kutoka mtoni, si mbali hapa. Gora iko ya World Vision, hiyo maji hata inafanyanga imekuwa nyingi, inaweza wekwa tu pipe peke yake na afike hii kijiji, ivutwe iletwe.
Residents trek for 28 kilometers to access water in the river. But the river is equally drying up. This is the water they rely on for cooking, drinking, livestock, as well as for bathing, as is clearly seen by this group of children swimming here. From a distance, the water looks clean and safe, but a closer look paints a grim picture. The water is murky and a canvas of decay made visible by the bubbling ooze from unseen depths. Residents now say they are battling serious diseases due to the polluted water.
Hiyo wakati mvua ananyesha pia anaenda kukaa mahali wanakunwa hiyo mwenyewe, ishabeba viini, makojo.
Tunakunywa maji machafu ya mtoni. Ikiwa imekuwa red na nini, maji yamejaa kakuwa red, tunakunywa hivyo hivyo. Hatuna dawa ya kutibu, hatuna nini. Dawa zikikuja zinakuja box 4 kwa vijiji 10. Tukigawanya haba 4 4 imeshaisha. Hatuna dawa ya kukata.
Ile ma balls tuko naye hayatutoshei, ni kidogo. Sisi kwanza, hasa sisi tunakunywa tu ya mtoni.
Sehemu hii nafikiri hii Sombo hii sasa wananchi hawana maji safi, wanatumika maji ya mto. Licha ya kutumia maji ya mto, juzi siku 5 iliyopita kuna kijana amebebwa na mamba. Sasa nikienda nikaonyesha mahali ambayo watu wananchi wanatumika, mama wanatumika kushota nayo maji, mtatuhurumia jinsi ilivyo.
The potential health threat caused by water pollution brings to light another crisis hovering over the clouds of Sala Ward in Tana River County. To residents here, access to healthcare has remained a pipe dream. We visit the Sala Dispensary constructed under the 2023-2024 financial year. From outside, the facility looks promising, captivating, and organized, but this is a ghost facility. For over 3 years now, This mobile clinic has ceased operations. Residents inform us that the health workers visited the site for a duration of 3 months and were never replaced. This building was designed to act as shelter for the doctor, but judging by its dilapidated state, it was never occupied. There is no doctor, no nurse, no medical equipment, and no medicine. Just a structure standing tall amidst grass-thatched homes in this village.
Kama kuna mgonjwa, hakuna hospitali karibu, mpaka tuvuke gambo ya pili Korkora, ama tutafute gari tupeleke Sombo ama Madogo. Hakuna huduma yote. Kama kuna mjamzito ako na shida, tunapata shida, hakuna mahali ya kumpeleka, atafuta gari usiku, ni nauli, ni pesa kukomboa gari. Kama una pesa, huyo mjamzito anakuwa hali ya shida sana.
Hatujawahi pata madaktari. Hospitali wakati zimejengwa, wengine tulikuwa watoto, lakini sasa tumekuwa hata tuko na wajukuu tangu zijengwe hospitali na hatujaona huduma yoyote. Ni jengo tu linakaa, linaingia kwa popo, wanaingia basi wanakaa mpaka linavunjika, tukaanza ikarekebishwa na bado hatujapata huduma yoyote, na tukapata hospitali wenyewe hii ndio hii imejengwa, lakini hakuna huduma yoyote.
Imekuwaje miaka 25 tunaishi hapa na hakuna hata shindano moja inaweza patikana hapa hospitali ya painkiller?
Ukuta sio daktari, sio dawa. Hospitali serikali anajenga, hakuna daktari ndani, hakuna dawa ndani. Itakuwa hospitali namna gani?
Sisi Sala location tumejengewa maternity hospitali ya county tumejengewa, lakini hata daktari moja haikuletwa, hakuna daktari mpaka saa hii. Kwanza hiyo ni maombi ya kwanza, tunaomba daktari Sala ifike.
Miaka 50, mimi leo niko 67. Si ni kama ni kutoka kuzaliwa kwangu, na serikali bado hiyo hiyo tu yetu. Kama msaada upande wa hospitali tumekosa, maji utasema, chakula hata sisemi.
Hatuna hospitali tuko nayo, hospitali ni ambayo tuko nayo, hakuna dawa. Ikiwa kwa ile hospitali ya pesa akienda, hiyo ni pesa, ile dawa hakiwezi kupata ila utoe pesa yako. Je, hii pesa itapatikana wapi? Sababu mfugo yangu yote imekauka, mimi sina kazi. Sasa hii pesa pate wapi?
Barabara ni mbaya, ni mabonde na mashimo, hakuna kuenda haraka hospitali, kuenda pole pole. Akona shida, mnaenda kama watu mnatembea pole pole, una venye kuenda haraka ufike Sombo.
In Sala Ward, residents from all the villages are forced to trek for kilometers to Sombo village, which is the only place with a health facility. In a bid to gain a first-hand experience of the epic journey, we cruise through this rough terrain, which is a 30-kilometer stretch. The road here is in a terrible state. The road is bumpy and very dusty, but after all the obstacles, we arrive our destination, which is Sombo Dispensary. For years, this dispensary has had only one doctor. When we arrived here, we did not find the doctor. We are informed that he had to rush a critically ill patient to Garissa Level 5 Hospital. The dispensary is stocked up with medicine and all necessary health commodities and equipment.
Kwanza hospitali sahihi yenye na huduma nzuri, tunashukuru dawa ziko, tunaenda pata dawa, lakini ndani yake kuna changamoto. Changamoto tuko nayo tangu hospitali hii imejengwa mpaka dakika hii tuko na daktari mmoja peke yake. Kuna zaidi ya miaka 20 na kitu, na sasa kuna daktari mmoja peke yake. Akishaondoka namna hii, hakuna daktari mwingine.
Mimi mwenyewe nimezaliwa hapa 1964 mpaka sasa niko hapa. Je, wale watoto nimezaa wote wamezaliwa hapa? Niko na bibi moja na nimezaa watoto 12.
Amaresa village has been in existence for more than 30 years, but there is little to no development. Residents inform us there is a stiff competition for the limited resources.
Hii kijiji ilianza, shule iko, walimu hawako. Walimu kama wapo wanatoka kwingine, wanakuja saa 3 na za saa 4 from all Madogo.
Barabara moja Kutoka wakati ugatuzi imefunguliwa, hii barabara moja peke yake kutupa maramu imeshindikana, imeshindikana. Mara kilomita 28 hapa paka mtoni, wacha usiseme ile ya chini.
Tana River County is one of the 9 counties classified as being in the alert phase of the drought cycle. Others include Kajiado, Wajir, Garissa, Kilifi, Kitui, Marsabit, Kwale, and Isiolo. According to the Meteorological Department, these counties are facing depleted water, pasture, and food supplies. In 2022, over 92,000 residents of Tana River County were affected by drought. The Kenya Red Cross Society has raised concerns that the number is projected to rise if prompt interventions are not put in place to address the worsening drought.
Kwa hivyo sisi kama ni Wakenya tunaomba serikali national, even the President Ruto and the one who are concerned and any ministries and all NGOs watuangalie masuala yetu. Ni ombi tunatoa hapa katika Ambaresa emergency, watupatie emergency feedback as the one who are concerned, immediate action to be taken.
As of June 2025, 141,312 people were displaced across Tana River County due to climate disasters, including drought. We then embark on a 396-kilometer journey from Tana River County to Kitui. A similar experience awaits us. Every road we traverse, we spot a drive of donkeys carrying empty jerrycans of water. Women and children bear the burden of fetching water. At this water point, we meet Katu Mulatia, who has walked for more than 2 hours to access the precious commodity.
Kutoka kwetu mpaka hapa ni kilomita 15 na kujenga hapa saa 12 kurudi saa 12 jioni.
The drought situation has forced Mary Mweke to transfer her livestock to another village so that they can get pasture. Mweke is ailing from high blood pressure, but she cannot keep up with the dietary requirements.
Daktari anakuambia kula mboga kila siku, at least ukule kasima kadogo. Kwanza hata sijui watu wa sukari hapa wanaishi vipi, pressure na sukari. Unaambiwa na daktari kula kasima kadogo, mboga weka nyingi. Unakula cabbage unakinai, unatafuta mchicha unakosa, unatafuta kitu kama nduma unakosa. Unajua unaambiwa usikule chapati, tumia unga wa hata ambao wengi hawana uwezo, na kama kunyanyasa, unajua hata mimea imei vizuri, manyasi hayatoki vizuri, na watoto kama hawa wanyonyeshwi vizuri kwa sababu ya changamoto ya maji. Sasa unapata mifugo na wenye unaweka kidogo sababu ya changamoto ya maji ya kutosha.
The adverse impacts of drought has left 1.8 million Kenyans, including Tana River and Kitui residents, in urgent need of food assistance. The livestock, which was once their source of livelihoods, are slowly becoming a burden. The drought crisis is worsening. Water is scarce. Livestock are perishing. Food is out of reach. Roads are dusty and impassable. Hospitals are miles away. And rivers are drying up. But residents cast their faith in God that maybe one day they will be able to sail through from the dark turbulence of drought. Elizabeth Atieno, TV47 from Tana River County.